Mimi naitwa Scholastica George Mkwabi, ni mvukaji wa hichi kivuko hili la Tobo. Mimi na mtoto mlemavu. Kipindi cha mwanzo nilikuwa nachukua kiroba na kiweka chini, afu namweka mtoto chini, afu namburuza. Nikifika hapa nasaidiwa na namvusha. Sasa mtoto wangu sababu ni mlemavu afu na mtindio, huwa akiona watu wanavyotoka hivi anashtuka. Sasa na mimi mwenyewe pia naumia jinsi ya kumvuta mtoto. Nikasema Mungu wangu, bora hata angetuwekea kivuko ingekuwa afadhali. Lakini tunateseka kama usiku, sisi ni wafanya biashara, unapita saa 8, saa 6, unarudi, inakuwa tabu.
Mama, hakuna njia nyingine ya kupita tofauti na hii?
Yaani njia tofauti ipo, isipokuwa hapa ndio karibu na mahitaji yetu, sababu mimi mtoto anasoma ya wingi. Uniambie sasa hivi na wheelchair nimepewa na wamama fulani wako hapo mtaa huu wa mwenyekiti Rehema, wamenipa wheelchair. Sasa nihangaike nayo wheelchair mpaka kule darajani au nihangaike nayo wheelchair mpaka kule magereza? Ni mbali sana.
Kutokana na hali ya njia ya sasa hivi ilivyokuwa ngumu na tunateseka wananchi wa hapa. Hebu ningeomba sana, kwa sababu najua serikali yetu ni sikivu, basi watufanyie kivuko hapa ili tupate kupita na sisi, kwa sababu hatuna ujanja, hatuna pa kupita, tunateseka sana. Saa hizi shule hazijafunguliwa, shule zikifunguliwa ndo hakuna kabisa pa kupita. Kwa hiyo tunaomba sana, kabla ya kufungua, ikiwezekana watuwekee kwanza kivuko cha kupita ili na sisi tupate pa kupita, maana hatuna ujanja. Yaani kwa hapa upitaji wake ni mgumu, maana mpaka mwingine apite halafu na wewe ndio upite, na hasa ikiwa kama usiku tena ndio mtihani kabisa, na haina jinsi, lazima tupite usiku kwa sababu kule huku kuna waya, huku kuna waya, wa huku wataka waende kule na wakule, na hapa ni mbali kidogo. Kwa hiyo tungeomba sana kama kuna uwezekano watujengee hata kivuko tu, hata cha kibati tu cha kupita juu tupite.
Kwa majina naitwa Rehema Elias Nyagorena, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Stakishari, kata ya Kipawa, na mtaa wangu ni moja ya mitaa ambayo inapitiwa na mradi wa SGR. Safari za treni zinaanza kuanzia hapa mpaka Morogoro, lakini changamoto tulionayo kama mlivyoona kwamba wananchi wa Stakishari wanapita kwenye karavati. Hilo karavati ilikuwa ni njia ya kupita maji, lakini wananchi wameamua kupita kwa sababu njia inayotakiwa kutumika iko mbali, ni kama kilomita kasoro kidogo, ambayo ni njia panda Segerea. Kwa hiyo tumekuwa tumeandika barua za kuomba kwamba tunaomba njia, tunaomba kivuko huku, lakini TRC walitupatia majibu kwamba kila baada ya kilomita 1 ndio wanaweka kivuko cha waenda kwa miguu au hizi flyover. Kwa maana hiyo hayo maombi yetu hayatukufanikiwa. Treni inaanza kupita, lakini pia maandalizi ya yale maeneo ya wananchi kupita yamekuwa hayajaandaliwa vizuri. Labda tu ni kwa sababu imekuwa ni ghafla, kwa sababu tumeambiwa ni lazima ianze kesho, lakini tunatumaini yatakaa sawa. Ila nilikuwa tunaiomba serikali, pamoja na kuwa kuna hiyo flyover, lakini kuna walemavu na kuna wazee ambao ni lazima wapate kivuko chao maalum. Kwa hiyo mimi naiomba serikali kupitia TRC waangalie ni namna gani ya kufanya ili hawa watu ambao ni kundi maalum waweze kupata sehemu za kupita. Mbali ya yote tunashukuru tumepata mradi mzuri tu, ni maendeleo, lakini hebu tuangalie vitu ambavyo ni vidogo vidogo ambavyo vitaweza kuwafanya wananchi wakafurahia mradi, wakaona huu mradi ni rafiki kwao. Tulikaa kikao wakati wameplani kufungua safari, yani kuanza safari, tukaambiwa kwamba wataweka mageti kwenye yale maeneo ambayo yenye, kwa mfano eneo la njia panda Segerea kuna flyover, lakini walisema pembeni kwa sababu kuna watu wanapita wataweka mageti. Yale mageti yatatumika endapo kama treni linapita wanayafunga. Lakini sasa wamekuja na mpango mpya kwamba hawaruhusu mageti, kwamba watu wote tu wapite kwenye njia ambazo ni kwenye flyover. Kwa hiyo hapo kwa upande wa wananchi inakuwa ni kazi kwanza, kama nilivyoelezea hapo mwanzo kwamba kilomita 1 mpaka kilomita 1 ni nyingine ni njia ni eneo refu sana. Alafu kizingatia pia jiografia ya mitaa yetu, shule ziko mbele ya barabara, kwa hiyo ni lazima uvuke reli ndio uende Kwenye mashule, kwenye mahospitali. Kwa hiyo sasa inakuwa ni ngumu. Tunaiomba serikali iangalie tu namna gani ya kufanya. Kama watarudisha ule mpango wao wa kuweka mageti itakuwa ni vizuri zaidi.